Cheza kwenye mapenzi ni shemeji yetu kwa sababu ameoa mnyama mwenzetu, ila tarehe 8 tutamfanyia vibaya. Safari hii hawana timu, wana maveterani wengi. Yule kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally analingana nao umri wachezaji wa Yanga wote wale wana miaka 50 hivi. Akaendelea kwa kusema Amina alishia hapo. Sasa huyo ndio afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba alizungumza kuelekea katika mchezo huu wa Jumamosi. Ni kweli Yanga wana maveterani wa kutosha?
Ukianza kuangalia kwenye wachezaji ambao wenyeji kubwa pale Young Africans ndio. Nadhani ni Clatous Chota Chama ndo mchezaji pekee ambaye mwenye umri mkubwa, mwenye umri wa miaka 33, ndio bila shaka.
Yeah.
Hao wengine wote pengine kuanzia 30 mpaka 17.
Yeye na AUCHO na 31 na
Hivi Bakari
Yes.
32.
Nondo na Mwamnyeto ni nini? Na ameachwa mbali na Bakari Mwamnyeto na Clatous Chama.
Bakari Nondo na Mwamnyeto
Chama na
kaachwa mbali.
Ameachwa mbali eh?
33.
Chama mkubwa.
Chama ndo mchezaji mkubwa kuliko wote ndani ya Yanga kutokana
Yes.
Okay.
na vyeti ambavyo vimefikishwa kwenye system za mpira wa miguu.
Kutokana na vyeti.
Yeah.
Yaani kwa maana hiyo Ahmed Ally ni mkubwa kuliko wachezaji wa Yanga.
Ahmed Ally. No.
Yes, ni mkubwa kuliko wachezaji wa Yanga kwa sababu Ahmed Ally kwa mahesabu ya makadirio unaweza kuanza kumpigia mahesabu kuanzia kwenye miaka 35 na kuendelea. Kwa hiyo pia hoja ya kuwa na wachezaji wengi wenye umri mkubwa sioni kama ina tija pia kwa asilimia kubwa, si ndio? Kwa sababu hata mwanzo wakati hizi timu zinafanya usajili zilikuwa zinapishana kwenye maeneo mawili. Hawa wanasema kwamba wanasajili wachezaji wadogo, lakini kuna sehemu nyingine walikuwa wanasema kwamba hawa wanaenda kusajili wachezaji kwa ajili ya pension. Lakini nadhani iko ina utofauti kwa sababu ni dabi ambayo inaenda zaidi kwenda kuzikutanisha hizi timu mbili. Kwanza mimi nadhani Yanga wapo kwenye fomu bora sana kuliko Simba kwa sababu angalia hata namna ya uwiano ambao wako nao. Ikitokea kwenye upande wa point, Yanga anaongoza kwa tofauti ya pointi 4, si ndio? Na Simba tukumbuke pia ana kiporo cha mchezo mmoja. Kwa hiyo jukumu kubwa ni Simba wao kuhakikisha kwamba wanashinda huu ushindi, kwa sababu hakuna namna yote ya kuwa bingwa pasipo kuweza kumfunga nani? Kuweza kumfunga bingwa. Ili uwe bingwa lazima uweze kumfunga nani? Uweze kumfunga bingwa.
Bingwa.
Young Africans amekuwa bingwa kwa sababu alikuwa anamfunga nani? Bingwa mtetezi ambaye alikuwa ni nani?
Bingwa mwenzie.
Ni Simba Sports Club.
Simba.
Lakini Young Africans wamekuwa bora kwa msimu huu hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiangalia ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi zaidi hasa katika eneo la safu ya ushambuliaji. Lakini ni magoli ambayo hayamtegemei mchezaji mmoja. Ni magoli ambayo yamegawanyika kwenye kila aina ya sehemu ya uwanjani. Unamwangalia Pacome mwenye magoli 7, Stephane Aziz Ki mwenye magoli 7, Dube pamoja na Clement Mzize na magoli 10.
Clement.
Kwa hiyo ni magoli ambayo hayamwatachi tu mchezaji mmoja kama ilivyokuwa kwa upande wa msimu uliokuwa umepita kwamba Aziz Ki ndo ana magoli mengi kuliko wachezaji wengine. Kwa hiyo naamini Young Africans mimi bado nitaamini kwamba wana kikosi bora lakini wana quality bora kuelekea kwenye upande wa hii dabi. Simba kutokana na matokeo ambayo wamekuwa anayapata kwenye michezo mitano hivi karibuni, na ana kazi kubwa sana ya kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kufanyaje, kwenda kuprove, kwa sababu ukianza kuliangalia hili, angalia namna ambavyo Simba walivyokuwa serious kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kushinda hii mechi, lakini angalia maandalizi kwa upande wa Young Africans. Jana tumemwona rais wao akiwa kwenye upande wa michuano ambayo mara nyingi huwa ipo kwenye hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaona kabisa kwamba wanafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ambazo kama za kawaida. Tusema kwamba jina tu linabadilika kutoka kwenye upande wa mechi za NBC na kuwa dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo kwenye aina hiyo point siamini, kwa sababu kuna Juve ambayo tushee kuiona ambayo ilikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa ni Wakongo, lakini bado ilikuwa inafanya vizuri. Na ulikuwa ukikutana na Juventus ujue kwamba una kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba unaenda kwenda kuwafunga. Lakini haikuishia tu kwenye upande wa Juve. Hata angalia kwenye michuano ya Euro, kipindi ambacho Italy wanaenda kuchukua michuano ya Euro, walikuwa na idadi kubwa sana wachezaji wengi wa Kongwe na walienda zaidi ya michezo 28 kwenye upande wa timu yao ya taifa pasipo kuweza kupoteza hata mechi moja. Kwa hiyo kuna muda huwa watu wanasema kwamba utu uzima dawa. Young Africans inawezekana wakawa na hao wachezaji lakini ni wachache kuliko damu changa ambayo iliyopo kwenye upande wa kikosi chao.
Kwani ule msimu ule ulioisha ambapo Yanga alimfunga Simba goli 1, kulikuwa kuna mabadiliko ya wachezaji?
Kwenye
Si, raundi ya kwanza iskala chuma moja.
Ndio nasemea hiyo.
Wachezaji ni wale wale,
Ni wale wale. Ina maana umri ni ule ule.
ameingia Ikangalombo tu.
Ikangalombo. Na kwa upande wa Simba
Simba hamna aliyeingia. Ni Mpanzu ambaye alisajiliwa.
ni labda ile Mpanzu tu tuseme. Kwa kumbe tunaona kwamba kikosi ni kile kile.
Wewe unafikiri ni nini? Ni ule utani wa jadi ambao anauzungumza Stefan, anauzungumza Ahmed Ally kuelekea kwa Stephane Aziz Ki, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa very deadly pale ambapo wanakutana na klabu ya Simba basi ni Stephane Aziz Ki.
Ahmed Ally.
Kwenye hizi mechi tano za mwisho ambazo wamekutana Simba na Yanga kwenye ligi, mechi tatu ameshinda Yanga, mechi moja ameshinda Simba mabao mawili ile ya Baka na Kibu, lakini pia mechi moja alitoka sare. Kwenye hizo mechi tano Young Africans imefunga magoli 9 dhidi ya Simba. Kwenye hayo magoli 9, magoli matatu kwenye michezo mitatu tofauti ni ya Stephane Aziz Ki. Ina maana amechangia robo ya magoli ambayo Yanga imeifunga Simba kwenye hii misimu hivi karibuni ama kwenye hizi mechi tano. Lakini pia Max pia Nzengeli naye anashika nafasi hiyo hiyo kwa kufunga magoli matatu. Kwa hiyo anajaribu kuzungumza wale wachezaji ambao kichwani kwake akitulia anajua okay, hawa ndio wachezaji ambao wamekuwa wakituumiza kila tunapokutana, na anajaribu kuwatoa mchezoni, lakini so far hakuna ukweli ambao ameuzungumza. Sijui Ahmad Ali yule ni mkubwa kuliko ni mdogo kuliko wachezaji wa Yanga. It's not football. Kuna muda zinapokutana derby, it's not about mchezaji wako na miaka mingapi, it's about usahihi wa matendo katika hiyo mechi. Regardless, unaweza ukawa na kijana wa miaka 18 akafanya usahihi wa matendo akashinda mechi, na ukawa na mtu wa miaka 40 ambaye unahisi atakupa experience na akashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwenye derby mimi huwa siamini katika umri, naamini katika usahihi wa matendo. Atakayefanya matendo mengi kwa usahihi ndio atakayeweza kuibuka na alama tatu kwenye mchezo huo. Lakini ni derby ambayo wanasimba wanahitaji sana.
Timu zote mbili zina uhitaji.
Ina uhitaji, lakini Simba kupoteza mechi 4 mfululizo kwenye ligi dhidi ya Young Africa, kwenye
Hii inakuwa ya 5. Ah, okay. Sawa.
ligi, yani kupoteza mechi 4 mfululizo mbele ya Young Africans sio story nzuri. Yani itakuwa sasa ule ushindani, yani ule ushindani tutaanza yani kama unaanza kupungua, kwa sababu mtu anakufunga kila siku, anakuweza. Yani itakuwa imetoka kwenye ile ushindani ule ambao tunautegemea na kuwa mtu ambaye unamuweza. Mti wa tunasemaga mwembe wa uani, unaenda tu unatikisa embe, unachukua, unakula, unarudi zako ndani.
Wa one.
Kwa hiyo nafikiri Simba wana kitu kikubwa sana cha kuprove kwenye hii derby. Lakini pia ukiangalia jinsi hata walivyocheza mechi ya Azam, walihisi wata close gap la points ili wao waweze kurejea juu, lakini haikutokea hivyo. Kwa hiyo wametoka kwenye matokeo ya sare dhidi ya mpinzani ambao wanashindania nafasi tatu za juu. Watahitaji kumfunga Young Africans ili wana uhakika kusogea pale juu.
Lakini sio semaji tu Ahmed Ally, bali hata kocha naye pia.